Sherehe za Kizimkazi Zanzibar. Ukasema kwamba Zuchu amefanya kitu kizuri sana na umefurahishwa na ambacho amekifanya.
Ndio.
Ukasema utazungumza neno kwa ajili yake.
Jamani, hii fulana mmeiona? Ukienda Marekani kuna nguo lazima upewe. Umeona? Hii ni nguo maalum.
Sawa. Sawa.
Ehe.
Ukasema utazungumza neno kwa ajili ya Zuchu pamoja na Anjella kwa lile ambalo amelifanya na kwamba umefurahishwa nalo. Waambie Watanzania nini ambacho
Kwanza nampongeza Zuchu. Unajua Zuchu amekuja kufuta ile kauli ya adui ya mwanamke ni mwanamke. Tuliona hapa katikati mwanamke aliyewatuma wanaume kwenda kumdhuru mwanamke mwenzie Dodoma pale. Watu wakasema kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Lakini Zuchu amekuja kutu prove wrong. Akasema adui wa mwanamke sio mwanamke. Sometimes mwanamke anaweza akaleta performance, mafanikio kwa mwanamke mwenzie. Amefanya jambo zuri sana kumpa Anjella gari. Lakini muombe Anjella asishukuru mpaka akakufuru. Ni wajibu wake Zuchu kumsaidia Anjella. Ni wajibu wake Zuchu kumsaidia Anjella. Na asingemsaidia angekuwa responsible mpaka yaumul arshi. Angeulizwa msanii mwenzio alikuwa katika hali sintofahamu, kwa nini hukumsaidia?
Sio wajibu wote na wa Harmonize.
Harmonize alifanya naye kazi wakamaliza. Na Harmonize watu wengi wanawaza, wanahisi Harmonize alimpokonya gari Zuchu. Nani Anjella? Harmonize hakumpokonya gari Anjella. Gari ya Anjella alipewa na kampuni Konde Gang. Baada ya kumpa ile gari ya kampuni, yeye Anjella ile gari akawa anaitumia mtu mwingine pasi na yeye. Anjella akawa anaonekana anakuja ofisini kutumia bajaji, kutumia Uber. Wakamuuliza gari iko wapi, akawa anasema gari ipo garage. Kumbe gari alimpa mtu, hatujui kama ni mpenzi wake au ni ndugu yake. Akapiga hadi chata nyuma mjeshi. Umeona? Kwa hiyo ile hali ya sintofahamu ikafanya management na taasisi kufuatilia gari iko wapi. Kwa hiyo management na taasisi ndio iliifuata ile gari. Bwana wewe unamiliki kana ile gari, gari la msanii wetu. Kwa nini unalimiliki wewe? Akatoa sababu zake. Kwa hiyo kama alitoa sababu zake, ile gari wakasema yeke hapa tutatue hiyo changamoto yako. Kwa hiyo yeye hakupokonywa. Yeye hakupokonywa na Konde Gang. Mind you. Yaani kwa sababu naye ubaya naye Harmonize aliwahi kumwambia tofautisha lebo na wewe. Lebo taasisi ikisema ifuate mpango wa sheria unajulikana ni wewe. Lakini yeye Harmonize hakumpokonya gari. Taasisi ilifuata utaratibu, tumekununulia gari. Leo wewe 7 ikununulie gari, alafu unakuja kwenye interview na bodaboda. Mkurugenzi wako anakuuliza gari tulokupa iko wapi? Unasema ipo garage. Tukaanza kufuatilia gari, tunaona mtu anatembea nao barabarani. Na hii gari mtu anatembea sio tulompa, inabidi tumsimamishe bwana, vipi? Ukatoa sababu zako, bwana mimi huyu mtu niko naye 1 2 3 4 5, kwa ndio maana namiliki gari. Lazima turudi nyuma tumwambie hapana. Tumwambie hapana, iweke hapo kwanza tufuate process tumalize. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo Zuchu ni wajibu wake kumsaidia Anjella, ni msichana mwenzie. Mimi wakati Zuchu anatoka kwenye lebo, mke wangu alitaka kumsaidia Anjella, akawa busy tu.
Kweli?
Alitaka kumsaidia, anasema mlete Anjella nyumbani, sio mwongeaji huyu.
Ah, yeye nakumbuka ulikuwa unamtafuta hata mwenyewe. Nakumbuka.
Alisema sasa mlete Anjella nyumbani. Alikuwa huyu ni CPA holder. Huyu mhasibu hana muda wa mambo yenu haya. Kwa alitaka kumsaidia kama mwanamke mwenzie, ila tu Anjella kipindi kile hapo akawa yuko busy, akaiacha. Lakini Zuchu kumsaidia, haijalishi hata kama ingekuwa namba B, watu wameweza kusema namba D, namba D, haijalishi, ili mradi gari ni gari. Ndugu zangu, ni gari sio kwapa. Yule Zuchu kajipambania kapata. Na niwaambie, msifikiri labda Zuchu analipwa mamilioni. Zuchu Mungu amempa moyo wa kutoa. Zuchu analipwa 30% ya mapato yake, lakini ameweza kutoa kidogo alichokuwa nacho. Kamnunulia msichana mwenzie gari.
exclusive
Angalia moyo aliokuwa nao.
MWIJAKU ni ya kweli asilimia 30.
nzito sana hiyo.
30%. Na hii inawaonyesha kuwa ana moyo wa kutoa. Ana moyo wa kutoa. Maana yake hakusubiri kulipwa 100%, hakusubiri kulipwa 70%. Analipwa 30%.
Hicho kidogo
Barikiwa sana.
Kidogo alichokipata akaamua kukitoa. Angalia moyo. Mimi nataka niwafundishe mabinti na wasichana wengine moyo wa kutoa, usisubiri upate kikubwa. Yaani kile kidogo unachopewa toa. Mungu atakubariki. Zuchu hata Mungu atambariki zaidi. Mmesikia juzi juzi kamnunulia gari babake. Imagine kidogo anacho, yuko tayari, na tunaona kila siku anaonyesha anakula ugali na dagaa. Yuko tayari kula ugali na dagaa kumsaidia mwanamke mwenzie. Yuko tayari kula ugali na dagaa kumsaidia baba yake. Mimi mwenyewe amenifungua Zuchu. Nikirudi Marekani nitamnunulia babangu gari. Iko haja ya mimi kumnunulia babangu gari.
Kwa hiyo siku zote hujamnunulia babako gari.
Nilikuwa namnunulia mama tu. Mama nilimjengea, mama nikamnunulia gari. Ila huu sasa ni wakati wa kumnunulia babangu gari. Namtafutia na dereva mmoja anakuwa anamuendesha.
Okay, sawa MWIJAKU, natamani pia kusikia kutoka kwako. Tumemwona juzi kati Nandy amezungumza namna ambavyo pia anamjali mfanyakazi wake wa ndani na imefikia pahala amemnunulia mpaka simu ya iPhone macho matatu. Niko najiuliza kwa upande wa MWIJAKU, bwana Matias pale.
Hivi dada, acha Matias. Dada analala gorofani, analala wapi? Gorofani. Dada wa kazi analala gorofani.
Na sijajua AC TV zake anashare na sisi au anavyo yeye.
Anavyo kwake.
Anavyo kwake. Wi-Fi.
Kila kitu cha kwake.
Sasa kama mtu ana gorofani, ana wifi, ana full package TV, sijui fridge na nini na nini.
Ana iPhone.
Utasema kuhusu iPhone?
Na anaongea Kiingereza kama wa nani?
Sisi msaidizi wetu ni Malawi. Wa Malawi wanaongea lugha gani?
Wanaongea Kimalawi.
Ah, bwana, huko toka Kimalawi utaelewa na nani? Wa Malawi wanaongea Kiingereza hapa. Na mkataba wa miaka 2 na mrenew kila mwaka migration.
Amesaini mkataba kufanya kazi nyumbani kwako?
Miaka 2 anafanya kazi, baada ya miaka 2 anarudi kwao. Anakwenda kupumzika miezi 6, baada ya miezi 6 anarudi huku tena.
Uko vizuri Mwijaku.
Na ukija nyumba hivi, mtu ukija nyumbani anaweza kujua msaidizi wetu na sisi kuna tofauti. Anaweza kujua.
Sawa, Mwijaku, tuzungumzie hili la Maua Sama kupigwa na mume wake. Watu wanasema kwa nini ikoje hili?
Hili naomba mkamsaidie. Hii naomba mumsaidie. Angalia picha la post leo Maua Sama, kajaza makeup upande wa kulia. Kazungumzie picha ya pili. Jicho alifunguki vizuri. Si huyu hapa. Kwa sababu
Unazijuaje siri za ndani Maua Sama na
nyinyi.
Mwijaku, huoni kwamba unamtengenezea mazingira mabaya wanawake?
mume wake Mwijaku?
Unajua kuna mambo
Tuoneshe
Kwa hiyo wewe unajua, na ndio iko nataka nimsaidie Maua Sama.
ya jinsia za wanawake.
Ndio maana nataka nimsaidie Maua Sama.
Kumharibia vijana wa watu.
Simwaribii mimi nataka.
Haki za wanawake.
Hapana, ngoja angalia picha hii.
Hem, tuoneshe.
Ngoja nionyeshe picha. Jamani, kwa nimetoka kuiona muda si mrefu sasa hivi hapa.
Na hiyo taarifa ulipata ukiwa wapi?
Mimi Maua Sama kwake naenda sana. Jamani, ile picha ndipo.
Ulikuta analia au?
Hii hapa, angalia picha. Zoom hii picha. Zoom hii picha hii. Muona picha, ona alivyovimba.
Na mdomo umevimba eh?
Na makeup. Unaona? Iangalie vizuri. Iangalie vizuri.
Kwa unachokisema ni kweli kwamba amepigwa
Jamani, iangalie picha vizuri. Na hapa kajaribu kujirundika makeup. Anapitia humiliation kubwa sana. Tutamkosa. Unajua Zanzibar kuna kitu kinaitwa muhali. Yaani ukifanya kosa mimi naweza kukutetea. Hapana, huyu bwana tuwasameheana. Ambao serikali sasa hivi nimshukuru Dr. Hussein Mwinyi ameiua hiyo. Sasa hivi mtu kufanya kosa mahakamani. Sasa muhali, Maua Sama na muhali anamtetea mpenzi wake. Na mpenzi wake kila mtu anamjua anaitwa Shedrack. Nani asimjua Shedrack?
exclusive hiyo.
Nani asimjua Shedrack?
Watu wanasema unamjua mwenyewe.
Anaitwa Shedrack.
Eh.
Sasa kama meneja wa mimi namjua ni Shedrack.
Sio yule mdogo wake
Yaani unamjua mwenyewe.
Ni Mpogolo.
mwenye nakumbuka mara mwisho ulifanya interview na nini alifanya?
Walishachana naye, huyu alipita. Huyu alipita kwa muda. Hapana, huyu alipita. Unasema Mwishe?
Waoneshe watu sura.
Mark alipita.
Waoneshe Watanzania sura mwisho.
Alipita, alishamaliza mahusiano pale. Mark yule Mark anakana na watu.
Mwijaku bwana acha.
Huyu anaitwa Shedrack Mpogolo. Anapiga hatari. Tumsaidie Maua Sama, tunakusaidia. Niko tayari. Mimi nikirudi Marekani nitakwenda ustawi. Kwanza nataka nikaangalie ustawi wa jamii huku unafanyaje kazi. Cha kwanza, haki za wanawake zinafanyaje? Nikija hapa nimsaidie Maua Sama. Mimi niko tayari kumtafutia hata kajumba kadogo. Akae peke yake afanye muziki. Katoa hit song, katulia. Hafai. Wewe birthday yako unashindwa kwenda live. Umeona kaenda live? Jana ilikuwa birthday yake, ameenda live. Mimi nimwambia nenda live Instagram tuone.
Kwa kavimba.
Mimi unasema nimesingizia unaumwa, umepigwa, hujapigwa, nenda live. Kashindwa.
Waoneshe watu sura yako.
Namchosha mke wangu Alice Godfrey, CPA holder.
Okay, Mwijaku, Nandy anaenda Kigoma, amepata baraka zako?
Kigoma sisi tuna upendo. Nisikufiche kwa swala la Kigoma. Kigoma hatuja tumeomba kwanza ni mahasla. Asitegemee pale kuna mtu, asitegemee kama kuna mtu ataomba tiketi ya bure. Watu wa Kigoma wanajua kutafuta hela. Kwa hiyo yeye ajipange na watu wake na timu yake. Kigoma hawanaga roho ya kwa nini? Yaani tiketi ile sema asiweke tiketi za 20,000 sio elfu ngapi. Yake bei ya kawaida 5,000 10,000. Watanunua. Hatuna Kigoma, hatuna sifa yani ya kusema yani mtu akija pale tumvimbie. Of course Kigoma ndio mji una hela sasa hivi. Historia inaonyesha. Kwa hiyo nimwambie tu anakwenda mji salama safi. Ila sasa hivi hatopata samaki kwa sababu ziwa limefungwa, samaki hatopata. Atakula tu dagaa, lakini atafanya show na watu wataingia kwa sababu watu wa Kigoma wana upendo.
Naenda na Billnass mume wake, si ndio?
Kabisa mtu wa maana, na hilo jambo la msingi sana, asingorudi.
Okay.
Lazima uende na mmeo.
Basi Mwijaku, sisi tukutakie safari njema.
Kabisa, kabisa ndugu zangu.
La mwisho labda umependa kwa Tanzania utawaambia nini?
La mwisho naomba waendelee kukaa kwenye kurasa za Kerima Story, Simulizi na Sauti, Rick Media, 7 Media, Bongo 5, naona hapa Bongo Touch na Bongo 24. Kaeni kwenye hizi peji mjifunze, muijue Amerika. Mjue Donald Trump anatokea wapi. Michelle Obama historical background yake alifikaje Marekani, nitafika kwao. Sawa? Je, Biden wanasema, wengine wanasema bwana rais aliyekuwa madarakani sema bwana Biden sio mtu, ni robot. Nitakwenda kushika naye mkono nijue ni mtu au. Kwa hiyo wakae karibu kwenye hizi peji zenu, wajifunze waweze kukua, lakini kubwa zaidi kaeni kwenye ukurasa wa Silent Ocean Simba wa Bahari. Ila kubwa kuliko lote, hata nyinyi waandishi, na wapeni connection. Na wapeni connection. Mnamjua Kansela Salah? Kila mtu kwa muda wake atumie peji yake amposti Kansela Salah, sema asante Kansela Salah. Mtakuja kunishukuru. Mnaweza mkahisi utani, mtakuja kunishukuru kupitia peji zenu hizi binafsi na hizi za taasisi zenu. Semeni asante Kansela Salah. Lakini mwisho kabisa nimwambie Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, umefungua nchi, nchi imefunguka, kijana wako na kwenda Marekani kukuwakilisha. Na kwenda Marekani kukuwakilisha. Hii ni International Airport, ndio niko hapa saizi naondoka. Zamani tulikuwa tunaondoka kwenye airport ndogo, sasa hivi tunaondoka kwenye airport kubwa ya kisasa imetulia, na kwenda Marekani kumwakilisha rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Dude.
Na kwenda Marekani kuiwakilisha Silent Ocean Simba Bahari.
Mwijaku, kuna shabiki kule, kuna shabiki ana swali kule. Kuna shabiki ana swali kule.
Sikia, ila hapa la mwisho, Mwijaku, mwage mke wako kupitia kamera na shemeji yetu msisitize kaka yetu anasafiri, majaribu ni mengi.
Kabla hujamwaga Mwijaku.
Unapenda kumwambia nini?
Nishamwambia tayari anajua.
Sasa sio mwambie na
Ah, vya kwenye kamera tena hapana, nishamwambia.
umemwambiaje?
Ah, nishamwambia.
Alishaniambia.
Mwijaku na wewe labda wewe.
Mimi nikuhakikishie tu na kwenda niko napambana. I'm doing this for you. Unajua wewe Marichui ninavyowapenda. Niko tayari mimi kutukanwa. Nyinyi ni muishi expensive life. Kuna watu wanakunyoshea kidole lakini maisha unaoishi hawatayakaribia. Perfume unaopaka kuna mtu ni mshahara wake ya miezi 6. Nafanya hivi ni kwa sababu tu nili promise kuwa I want you to be happy. Una sifa ya kuwa happy zaidi. Kwa hiyo nipo nasafiri kuhakikisha kuwa unaishi maisha mazuri wewe na Marichui. Na leo nasema mbele ya kamera, mbele ya kamera, kama kuna binti yoyote huko, kama kuna msichana yoyote mtu huko niliwahi kumwambia mimi nakupenda, niko tayari kuoa mke wa pili, na kuhakikisha na kudanganya na kuchezea, nitakumwaga, hutojiamini.
Unafuta kauli mbele ya mke wako.
Na kuna wengine wajitokeza wanataka nikubebee mimba, na naziona DM zenu. Sihitaji mimi, nikihitaji mtoto nitakuja kwa mke wangu. Sasa hivi mtoto wangu Marichui nataka aishi maisha mazuri, kwa sababu tulisema akimaliza darasa 7 anakwenda wapi?
Marekani.
Marekani, na kwenda kumwendelea mazingira.
Mwijaku tuko sawa. Kuna shabiki pale amenong'oneza, anauliza kwamba hivi tutegemee Mwijaku ukienda kusema mawili matatu na Mange Kimambi ukiwa Marekani?
Akinitafuta nitaonana naye. Akinitafuta na nikiona naye nitamwambia kitu kimoja. Kuwa mzalendo, rudi nyumbani, nchi imenoga. Hiko ndio nakwambia.
Atarudi.
Kwa nini asirudi? Mama ni mtu wa upendo. Mama rais wetu hana kisasi. Nitamwambia tu dadangu Mange Kimambi, nyumbani kumenoga, kuwa mzalendo, twende nyumbani tukaijenge nchi.
Kumbe hamna baya nyinyi kabisa.
Tusibomoe, hapana, lazima uipende nchi. Mama mwenyewe watu wanamsema lakini anawapenda. Wewe ulitegemea mama mambo anayafanya kwenye mikoa ambayo hatutegemei, lakini anayafanya kwa sababu ya upendo. Maneno ya kashfa yanatoka mengi, lakini mama ana upendo. Kwa mimi nitakwenda kumwambia Mange Kimambi, rudi nyumbani kumenoga.
Mwambie sasa kwenye kamera nakuja.
Dadangu Mange Kimambi, nakuja Marekani. Nakuja kwa kitu kimoja tu, njoo tuonyeshe Utanzania wetu. Na kuhakikishia Tanzania inakuhitaji, Watanzania wanakuhitaji, tujenge nchi yetu nyumbani. Full stop. Kupitia Silent Ocean Simba wa Bahari. Njoo, na mimi naweza nikamwomba Silent Councilor Salah akupe ubalozi wa mwaka mzima wa Silent Ocean. Hapo hapo ukiwa Marekani unafanya kazi za Silent na unaipromote Silent Ocean. Na mimi nikija huku na kutengenezea mazingira mazuri, ukipata mshahara unakuja kuwekeza nyumbani. Silent Ocean ipo kufungua mipaka. Kwa hiyo karibu Silent Ocean, na nitakuhakikisha kupitia hapa nitaongea na boss Councilor Salah akupe mkataba wa mwaka mmoja kuitangaza Silent Ocean Marekani USA. Uache vitu vingine kwa sababu
Miwani meusi imepanda bei hiyo baada ya mama kuitaja.
kamtaja Salim Kikeke. Miwani tayari madukani imeisha. Kutajwa na Rais raha.
Huo kwako unauzwaje?
Kuwa identified mdogo wangu na State House raha sana. Alafu mimi ni second time.
Okay, yeah, sure.
Mimi ni second time, second time, second time.
Zito sana.
Machawa jipange sana.
Macha wana njia kubwa sana ya kuja. Yaani kuna vitu na mimi nikwambie, hii niwaambie, nilikuwa sijawaambieni. Ukiona kijana una miaka 40 haujafika Marekani, jitathmini. Ukiona kijana una miaka 30 haujajenga nyumba, jitathmini. Ukiona kijana una miaka 35 haujamiliki gari zaidi ya moja, jitathmini. Na ukiona una miaka 40 ndio unajenga kama bosi wako, miaka 40 ndio unajenga, jua utakufa, nyumba utaisha, hautoishi. Kwa sababu unajenga gorofa hautoishi.
Hapo sasa unasema anajenga godown lile, anajenga gorofa.
Sasa nyumba go down ile ndio go down. Kwa hiyo nikwambie, huwezi kujenga na miaka 40.
Gorofa lile, gorofa lile Mwijaku.
Nisikize. Hata kama unajenga gorofa, huwezi kujenga gorofa una miaka 40. She, una miaka 40 unajenga gorofa?
Swala si pesa tu.
Hapana. Huwezi kujenga gorofa na miaka 40, utaenjoy nini?
Hasa kama pesa umezipata kwa umri huo.
Jenga gorofa wakati nilivyojenga mimi.
Nimeenjoy gorofa. Baada ya kumaliza kuenjoy gorofa, sasa hivi nakwenda Marekani. Wakati mimi nakwenda Marekani, yeye anahangaika na simenti na dongolaya na mchanga huko. Mimi nishavuka huko.
Mwijaku na miaka mingapi?
Ah, unauliza. Mimi sasa hivi ndio inakaribia 40 sasa.
Mwijaku wetu tuache bwana.
Bwana.